Kuangalia tumboni ni kazi, tunasubiri mpaka azaliwe ndio tutampima, ndio.
Mpaka azaliwe. Ndio.
Lakini akizaliwa tu pale kuna tatizo lingine la uzito pungufu.
Okay.
Kwa mfano mama akiwa naye pia hajapata lishe nzuri, mtoto pia naye anazaliwa na uzito pungufu. Kama tuna wamama wanafahamu, akifika pale akishajifungua mtoto wake anapimwa kilo.
Ndio.
Ikiwa chini ya kilo 2.5 tayari mtoto amezaliwa na uzito pungufu. Na hapo hapo tunajua kabisa mama wakati wa ujauzito hakufuata lishe bora. Ndio maana mwanae ametoka na nini?
Ndio.
Na uzito pungufu.
Uzito pungufu.
Kwa hiyo pale wakati wa ujauzito nako mama anatakiwa ale lishe bora, tupunguze kazi.
Mm. Ndio. Mm.
Unakuta sasa ile mama ni mjamzito, lakini bado yeye ndo shambani, yeye hana muda wa kupumzika, yani hata kula kwake, yani unajua ukiwa unafanya kazi unaweza ukasahau mpaka kula, eh?
Ndio. Kazi kazi. Mm.
Kwa hiyo sasa usipokula tena na mtoto kule tena si bado hapati vile virutubishi, maana anachokula mama ndo kinaenda kwa nani?
Mm.
Kwa mtoto.
Mm.
Lakini kuna hili kundi la lile la pili lililosema la jamii ya wanyama pamoja na mikunde, ili kwa ukubwa wake ndio linalotumika kujenga mwili wa mtoto, lakini pia na akili.
Okay. Ndio.
Ndio. Kwa hiyo mtoto kwanzia ile wiki ya kwanza, yani mimba imetungwa, akili ya mtoto inaanza kujengwa.
Ah.
Tukiachana na ili, tusipotumia ili kundi la pili hili, tunaathiri, tunaanza udumavu nako ndo yani ndo start inaanzia hapo yani.
Eh. Hapo ya ndio hatua za kwanza kabisa.
Mhm. Ndio.
Okay.
Kwa hiyo yani toka mimba inapotungwa udumavu unaanza kutengenezeka.
Mhm.